Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Leo tuna topic inasema hivi kwamba ukiona umeota ndoto hizi, jua moja kwa moja ujipange kwa vita ya watu wako wa karibu watakaoharibu maisha yako. Maandiko anasemaje? Yesu akasema adui yako ni wa nyumbani kwako. Tunamwona Habil akiuawa na Kaini, lakini pia Samson akiteswa na Delila na Yusufu akiteswa na kuuzwa na watu wa nyumbani kwake. Sasa leo nataka ujue ndoto hizi ukiziona, basi jua uchukue hatua mapema kabisa. Kwa sababu gani? Unapoota ndoto unahitaji ufanye haya mambo matatu ili upate matokeo au uepuke jambo baya. Cha kwanza ni kuomba rehema, cha pili ni kushukuru, cha tatu ni kuhakikisha unafanya maamuzi ya hekima na maamuzi ya busara. Sasa nataka leo nikwambie ufanye nini na ndoto unapoota ndoto za hivi. Ndoto ya kwanza, unapoona umepotea. Kuota umepotea ina maana ni ishara kwamba kuna mambo yatatokea kwenye maisha yako, utapoteza mwelekeo. Kuna mambo yatatokea kwenye maisha yako, utaweza kujitenga na wokovu. Kuna mambo yatatokea kwenye maisha yako, ina maana kuna ushauri utaweza kuupata kutoka kwa watu wa karibu, ndugu zako, au mambo yatafanyika kwa ndugu zako yatakayokupoteza. Sasa hapo ni ishara ya wazi Mungu anahitaji urejee, uchunguze ni nini kinataka kukupoteza. Je, ni ushauri wa marafiki? Je, ni maamuzi kwenye maisha yako? Je, ni watu wako wa karibu wanaopanga mbinu za kutaka kukupoteza, kukuharibu, kukuua, kukutesa? Ili uweze kurejea na kuchukua hatua ya kuondoa vitu visivyofaa na kuweka vitu vinavyofaa. Lakini ndoto ya pili, unapoona unagombana na watu wa karibu, ni mama yako, baba yako, ndugu yako, labda ni mtu wako wa karibu. Ukiona hiyo vita, jua basi mtu yule wa karibu si mtu sahihi. Anaweza awe ni mwanandoa wako, anaweza awe ni ndugu yako, mtoto wako. Ukiona mnagombana, si mara moja, si mara mbili, jua moja kwa moja mambo hayako sawa. Unaweza uwe unamuona ni mtu sahihi kwenye ulimwengu wa mwili, lakini rohoni ni mtu anayekupiga vita. Sasa unapomgundua, ishu si kugombana naye na kumchukia, ishu ni kumjua na kuwa makini na kumwombea ili Mungu amrehemu, amsamehe, ili Mungu aweze kukuokoa dhidi ya mikono ya adui. Lakini ndoto ya tatu ni ndoto unaposhangaa kwamba mambo yako yameharibiwa na watu wako wa karibu. Labda ni ndoa yako, unashangaa imeharibiwa na ndugu yako, unashangaa kuna mtu alikuwa ndani ya ndoa yako, au ni mtu ni rafiki yako, au ni ndugu yako, ni wa karibu yako, na unashangaa anatembea na mume wako au na mke wako, au anazungumza maneno ya umbea juu ya mume wako au mke wako, au unashangaa yeye yuko na ndugu yako au na mume wako na mke wako, lakini wewe uko mbali na umechonganishwa. Labda let's say anaoga na mume wako na mke wako, let's say wameenda kulala wote, let's say amevaa nguo pamoja, labda wamepeana zawadi na wewe umewekwa mbali, au let's say wameingia ndani ya nyumba wewe akakufungia nje. Hayo yote ni ishara ya Roho Mtakatifu anakujulisha yanayotaka kutukia. Sasa kuna watu wamewaweka ndugu zao karibu, kumbe walivyowaweka wamekuja kuharibu ndoa zao. Sasa maisha yako na safari ya maisha, lazima uwe tayari kuwa makini sana, na Mungu anapokuonesha taarifa usiichukulie poa, kwa sababu anakuwa ni mkweli na anahitaji kukuokoa. Ndio maana ukisoma Ayubu 33 mstari ule wa 14 mpaka 16, anakuambia Mungu anazungumza na wewe mara ya kwanza hata mara ya pili, lakini kupitia ndoto na maono. Sasa usije ukadharau ndoto, kwa sababu kila ndoto Mungu anayokuonesha ina maana. Anahitaji kukuokoa, anahitaji kukupa maelekezo, anahitaji kukubariki, au anahitaji utimize kusudi la kuumbwa kwako hapa duniani. Mimi naitwa Apostle. Kama umeota ndoto ambayo unahisi ina changamoto kwenye maisha, tutafute. Lakini ndoto nyingine unapoota labda upo kijijini na mnashangaa mnakula chakula wote kwenye nyumba uliko hama kijijini, ina maana ni ishara kwamba kuna mazindiko na mambo yanafanyika ya kutaka kuanza kuharibu maisha yako. Au unapoona unarudi kijijini na uko peku na unapita kwenye mazingira ya kijiji, ina maana kuna wakuu wa giza wa kijiji au ni ndugu zako au ni wanaukoo wanafanya mipango ya kukuvuta kichawi ili waanze kukuendesha na kukuchota nyayo na kutaka kuharibu maisha yako. Sasa safari ya maisha yako lazima ujue usimame.
Usiposimama kiroho, ina maana umemwachia adui nafasi ya kuanza kutesa, kuigusa, kuharibu, kuchochea mambo mabaya kwenye maisha yako. Kuna watu wasingeharibiwa maisha, wangeweza kutambua ishara mapema na kuchukua hatua. Kumbuka kuna vitu unaweza uvipuuze, labda kuomba, kukesha, kufunga na kuwa karibu na Mungu na kusamehe, ukavipuuza, lakini vinaweza vije vilete madhara makubwa kwenye maisha na uachie nafasi mlango wa kuanza kutesa maisha yako. Leo ninataka nikutie moyo na nikwambie, kaka yangu, dada yangu, mama yangu, baba yangu, usichoke kuomba, usichoke kusali, usichoke kusoma maandiko, usichoke kufuatilia mafundisho sahihi yasiyo na utapeli ndani yake, usichoke kumpenda Yesu kwani atakusaidia. Usikate tamaa bila kujali ni mateso mangapi umepitia, vita ngapi unapitia, majanga mangapi unapitia. Yesu yuko, atakusaidia. Unachohitaji usikate tamaa, zidi kumwamini, zidi kutafuta uso wake, zidi kuacha matendo mabaya ili maisha yako yazidi kuwa ya thamani sana, na Yesu akupende na umpendeze. I love you. God bless you in Jesus name. Amen. Shalom.